Rise. Namshukuru sana jamani,
Unamshukuru nani?
na kumshukuru Mungu wa Mwamposa, amenitendea makubwa sana.
Amen. Ndio.
Nimepigwa sana kiuchumi, nilikuwa ni mfugaji wa ng'ombe,
Aha. Ulikuwa mfugaji wa ng'ombe,
nimepigwa na radi ng'ombe 12 ya kwanza
zimepigwa na radi
mwaka 2002 zote zikafa.
zote zikafa. Pale ni nini watu wale?
Nikarudia tena,
Pale kwenye picha ni nini? Kwenye picha pale ni watu wanakula ng'ombe zilizopigwa na radi
ni watu wanakula ng'ombe zilizopigwa na radi,
12.
ng'ombe 12. Nikarudia tena mwaka 2003 zikapigwa ng'ombe 15, niliweka ng'ombe za stoko na radi ndio hizo tena.
Na radi nazo. Nataka muelewe dunia ilivyo. Watu wanatuma tu skadi yao. Leo tunawaachilia upako skadi.
Today we release the anointing of God.
Aha.
Nikamshukuru. Akaja jamaa mmoja akanambia, bwana, umetembea kwa waganga mno lakini hujafanikisha.
Ndio.
Geukia upande wa pili na kwa mzee Mwamposa, watu wanapata uponyaji kule.
Aha. Akasema geukia upande wa pili kwa mzee nani?
Geukia upande wa pili kwa mzee Mwamposa, nenda kule kidogo, labda utapata nafuu.
Aha. Ndio.
Nikageukia,
Aha.
nikaanza kuomba, nikajiunganisha na line ya Shine, nikaanza kujiunganisha.
Ndio. Aha.
Mwaka huu sijaona matatizo yoyote, na ng'ombe zangu nilikuwa nazimwagia maji, maji ya upako, hamna kifo tena.
Maji ya upako. Hakuna matatizo tena.
Na mashamba yangu yale nilikuwa nalima, nilikuwa sipati baba, nilikuwa nalima mpaka heka 20, lakini naambulia gunia 50 kwenye heka 20.
Ulikuwa unapata ngapi? Kwenye eka 20.
Lakini mwaka huu ni giza la shamba pale, nimemwagia mchanga, niliutoa pale Mpanda pale ulikuja,
Ulimwagia mchanga upako. Nilipokuja Mpanda, Katavi, ukachukua udongo.
ndio Katavi, nikachukua udongo nikaenda kumwagia mle kwenye mifugo na kule shambani.
Aha. Ndio. Aha.
Nashukuru Mungu wa Mwamposa amenijibu.
Nini kimetokea?
Nimepiga mahindi acha kabisa na mpunga, nimegonga mpunga acha kabisa.
Mahindi na mpunga.
Uone hapo baba,
Naona. Pigia Yesu makofi mazuri. Umepata mahindi junia ngapi?
mahindi bado naendelea kuvuna, lakini na gunia 300 ndio,
Zimefika 300. Ulikuwa unavunaga junia ngapi?
na mpunga bado naendelea, kuna gunia 200 zile ninazo, lakini bado yapo, naona nitapata gunia 300 na kidogo.
Bado hayaisha. Baba, hebu ulikuwa unavuna junia ngapi
Nilikuwa navuna gunia 50 tu kwenye mpunga, hata mahindi kulikuwa ovyo ovyo tu.
kwenye mahindi? Sasa hivi mahindi junia 300 na bado hujamaliza.
Mahindi gunia ndio,
Shamba ni lile lile,
shamba ni lile lile na mbegu ni zile zile.
mbegu zile zile.
Nimeona kabla ya kula nimeubeba mwingine, nimeona nimletee Mwamposa na wanangu wako watatu hapa.
Hey, haleluya! Pigia Yesu makofi ya juu. Umeleta iko hapa. Uko na watoto wako, wako hapa.
Uko hapa, uko hapa.
Waambie waje. Njoni, njoni, njoni watu.
Devi njoo.
Na umekuja na nani?
Nimekuja na Devi na Mama Golani.
Dave. Na mama?
Na Mama Golani mtoto wangu wote.
Ambaye mtoto wako wote naomba waje hapa.
Wote.
Pandisha hapo juu na baba njoo hapa. Amesema ameleta mpunga Mwamposa ale.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen.
Ameniona,
Amen.
ameniona, huyu Yesu.
Amen.
Amen. Yesu.
Nataka muelewe dunia ilivyo.
I want to understand the world the way it is.
Bwana amenituma kukufungua.
The Lord has sent me to deliver you.
Bwana amenituma kukutoa mikononi mwa adui zako.
The Lord has sent me to remove you out of the hands of your enemy.
Ninakutoa mikononi mwa watu wa giza.
I'm taking you out of the hands of the people of darkness.
Nakutoa mikononi mwa wachawi.
I'm taking you out of the hands of wizards.
Nakutoa mikononi mwa watu wa giza.
I'm taking you out of the hands of the people of darkness.
Oh.
Woo.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Baba anasema ng'ombe 10 na ngapi za kwanza zilipigwa na radi?
The Father said,
Ng'ombe 12.
12. Nyinyi ni mashahidi, si ndio?
Ndiyo.
Kwa mmemsindikiza baba.
Ndiyo, tumemwambia twende baba, kwa kweli tumeona mafuta yakitenda maajabu katika familia yetu.
Upako.
Ndiyo.
Mlimwaga udongo kwenye shamba.
Ndiyo.
Baba anasema mlikuwa mnavuna magunia 50. Kwenye mahindi 50.
Kwenye mpunga tulikuwa navuna magunia 50.
Kwenye mahindi ndio hakueleweki.
Kwenye mahindi ndio hakueleweki, tunalima karibuni heka 100 lakini mafanikio hamna.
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 Tripu hii mmelima eka ngapi? Mahindi.
Tripu hii nimelima kuna gunia ziko 300 na bado navuna.
Ziko 300. Bado mnavuna?
Ndiyo.
Haya. Haleluya. Mlikuwa mnalima eka 20 za mpunga eh? Ilikuwa za mpunga baba.
Ndiyo.
Za mpunga nilikuwa nalima heka 10.
Eka 10.
Heka 10.
Unapata junia 50.
50. Wakati mwingine hazionekani hata hizo. Lakini nimelima mwaka huu.
Shamba lile lile mwaka huu.
Shamba ni lile lile na mwaka huu ni pale pale.
Umevuna junia 300.
Nimevuna gunia 300 Na bado navuna.
Na bado unavuna. Nataka uone watu wa giza wanavyoishi maisha yako.
I want you to see the people of darkness, the way they live your life.
Wanaishi maisha yako.
They live your life.
Wanakula maisha yako.
They eat your life.
Bwana amenituma.
The Lord has sent me.
Mwaka huu wanaangukia pua kila eneo Jesus name.
This year they'll fall with their noses in the name of Jesus Christ.
Sema wataangukia pua popote walipo.
They'll fall by their nose in the name of Jesus wherever they are.
Lazima warudishe maisha yako.
They must return back their life.
Lazima warudishe miaka iliyoliwa.
They must return back their year that were eaten.
Ukiona Mungu anasema miaka yenu iliyoliwa na tunutu na palale, hamaanishi miaka hii ya kuhesabu.
If you see God say, your years which were eaten by locusts and he lived the years without counting.
Anamaanisha maisha yenu yaliyoliwa kila mwaka.
He means your life which were eaten every year.
Ona ng'ombe zinavyopigwa na radi. Hebu tuonyeshe zile picha.
Look at how the cows were struck by the thunder.
Zile video. Ng'ombe zinapigwa na radi.
The cows were struck by the thunder.
Na ng'ombe zako tu ndio zinapigwa.
And only your cows.
Unajaribu kufuga zinapigwa.
You try to take care of them, they are struck.
Manake kuna mtu amesema hautakuwa na ng'ombe hata siku moja.
It means there's a person who said you will never have cows.
Na jamaa wanachuna pale. Wengine wanachuna huku wanaambia mzee pole, huku wanasema asante.
Others
Tumepata chakula.
they are saying, thank you, I've got food.
Achana na watu, usicheze nao.
Leave people, don't play with them.
Wanachuna huku wanasema pole, huku wanasema tumepata nyama.
And they are removing the skin, saying, we have got meat.
Ona watu wanavyoshambulia.
Look at how people are busy.
Uwe ni wewe unaangalia ng'ombe zako.
If it's you who is watching your cows.
Sasa huyu ni ng'ombe.
Now this is cows.
Wengine ni magari yake yanapigwa.
Others is their cars which are struck.
Yes.
Dear.
Magari.
Cows.
Baba, Mungu anakufungua na wewe leo.
God is delivering you too, Father.
Mungu anakufungua wewe leo na familia yako.
God is delivering you and your family today.
Amini.
Believe it.
Wengine sio ng'ombe, sio magari, ni hela zako.
Others is not cars, neither cows, it's your money.
Kila ukizikusanya zinapigwa.
Wherever you collect them, they are struck.
Wengine sio hela, ni watoto wako.
Others is not money, it's your children.
Kila unapowaweka vizuri wanapigwa.
Wherever you collect them well, they are striking.
Hakuna kinachoendelea.
Nothing is moving.
Bwana amenituma kukufungua.
The Lord has sent me to deliver you.
Bwana amenituma kukutoa mikononi mwa adui zako, kukuokoa kwenye mikono ya adui zako.
The Lord has sent me to take you out of the hands of your enemy, to remove you out of the hands of your enemies.
Brother, umefurahi?
Sana.
Ndio umemsindikiza mzee.
Ndio.
Na huyo ni nani? Ni mwanao na. Umekuja na watoto watatu kuja kumshukuru Mungu.
Kuja kushukuru Mungu.
Kutoka wapi? Kwa Katavi.
Mpanda Katavi.
Katavi.
Amina.
Kwa nilipokuja mlikuwepo Katavi?
Ndio, nilikuwepo mtumishi.
Mnanishawishi nije tena.
Amina, amina. Yaani tunakuomba ufike mtumishi wa Mungu.
Nifike. Wangapi sasa Katavi tusiache?
How many are saying we should not leave Katavi?
Mwaka huu nilipanga kwenda Sumbawanga Katavi. Mwaka jana tuliruka Sumbawanga.
Last year we did not go to Sumbawanga.
Mwaka huu nilipanga kwenda Sumbawanga.
This year I plan to go to Sumbawanga.
Lakini nasikia pia upako.
But I feel also the anointing.
Nikiamua nitapiga Katavi hata siku hii.
If I decide I would go to Katavi one day from morning up to 6 in the evening.
Kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Nikimaliza naingia Sumbawanga.
And when I'm done, I go to Sumbawanga.
Tupa uchawi.
Throw the witch.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Wangapi anasema moto wake kila mahali?
How many say fire should burn every?
Baba, ukaamua ulete ili mtumishi wa Mungu ale.
Nimeamua nilete mtumishi wa Mungu ili ale kabla mimi sijala.
Kabla hujala.
Kabla sijala.
Hii inaitwa limbuko.
This is called the first fruit.
Siku moja nitawafundisha aina kadhaa za sadaka.
One day I will teach you different types of offering.
Hakuna siku adui atagusa mazao yako.
There will not be a day that the enemy will touch your crops, your businesses, or your job.
Biashara zako, kazi zako. Adui hatanyosha mkono.
The enemy will never stretch out his hand.
Lazima muelewe watu wa Mungu.
You must understand, people of God.
Watu wa giza wanajua kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili.
The people of darkness, they know that there is the realm of the spirit and there is the realm of the flesh.
Na mambo yote hayako huku, yako huko.
And all the things are not here. They are there.
Hallelujah.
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 Sasa leta mafuta. Wekeni mikono yenu hivi. Okay. Nenda mkastawi zaidi. Utafanikiwa sana. Na kwenye mji huo utakuwa gumzo kwa kufanikiwa.
And in that region, you'll be a talk
Iwe kwa mifugo, nimekubariki.
with prosperity, whether it is for the flocks, farms, I've blessed you.
Kwa mashamba, nimekubariki. Kwa mazao mengi, umebarikiwa.
With many crops, you are blessed.
Nenda ukazidishwe.
Wow. Go and multiply.
Mmebarikiwa.
You are blessed.
Mume yuko hapo. Mwakani majira kabla hayo utazaa.
Next year before this season you give birth.
Na iwe nuru.
Let it be light.
Mkafanikiwe kwa mifugo, kwa mazao, kwa utajiri.
May you prosper with flocks, with crops, with riches.
Nimewabariki kwa mifugo, kwa mazao, kwa mafanikio.
I've blessed you with prosperity and flocks.
Nyota yako ikang'ae.
May your star shine.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.